Hapa basi naye atoe salamu zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba'd. Alhamdulillah, ndugu zanguni, bila kupoteza muda, kwa majina naitwa mkufunzi Sheikh Ally Amani Ally kutokea katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti katika hichi kipengele cha BAKWATA Online Academy. Siku mbili nyuma niliwasili katika mji wa Kigoma ikiwa ndo mara yangu ya kwanza, na alhamdulillah nikakutana na taarifa za msiba ambao umepatikana katika nyumba ya shekhe wetu Sheikh Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa alhamdulillah, baada ya mapumziko na program kuanza leo, tulikuwa katika msikiti wa Masjidi Swafa kama Kigoma mjini kwa mujibu wa ratiba zetu, lakini kesho tutakwenda Kigoma kijijini. Kwa hiyo ndio tukaonelea kabla hatujakuwa na mabizi ya safari ya kijijini, basi nafasi tuliyoipata tuje kwa shekhe wetu kuja kumuhani na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah ampe subira na mama yetu huko alipokwenda, inshallah apate mapokezi mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma na mapenzi yake, kwa sababu yeye ndio ana sifa hizo, yale mabaya mama yetu amsamee, mema yake yazidishe, amjalie utulivu katika kaburi yake, na siku ya kiyama muingize peponi milele kwa milele. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti pia anawapa salamu wakazi wa Kigoma, na tujitokeze kwa wingi, kwa sababu programu hii inaendelea nchi nzima. Kwa msimu huu, muhula huu wa masomo, darasa za kwanza zimeanzia Kigoma. Kwa kila ambaye ndo taarifa anaipata leo, mwenye taarifa aone jinsi gani anaweza kushiriki haya mambo, kwa sababu imetoka kwa mzee wetu. Mara nyingi wazee wakiagiza mambo wanakuwa wana target. Sasa hata kama hatuwezi kuiona, tushiriki pamoja, ili tukishiriki vizuri hapa wakati wa target ya mzee pia tunaweza na sisi tukapata kufuzu, tukaenda sambamba na spidi ya shekhe wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, atufanyie wepesi sisi sote, awafanyie wepesi maiti wetu waliotangulia, na atupe nguvu na sisi ya kufanya basi yaliyokuwa mema na kuachana mabaya, ili tupate mapokezi mema kaburini na kesho akhera. Jazakum khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Basi tunakushukuru sana kiongozi wetu, na kwa wale maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa, ama maneno ni ya kushika kwa sababu wanasimamia taaluma ambayo inatuongoza kwa elimu za uongozi. Kuna watu mpaka leo wanaamini akiwa imamu kazi yake ni kusalisha na kuomba dua peke yake, lakini imamu ni kiongozi mkubwa katika eneo, anatakiwa ajue wepi ni maskini katika watawala wake anawatalia, wepi ni matajiri, wepi wanastahili kutoa zaka, wepi wanastahili kupewa, ni vipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie au masomo tuweze kuyadiriki, tusemeni inshallah. Lakini pili, nimekumbuka.